Urusi yakanusha kuiomba China msaada wa kijeshi na kusema inawezekana kufika malengo yake nchini Ukraine peke yake bila msaada wowote, amesema msemaji wa serikali Dmitry Peskov Jumatatu. Nanukuu, mipango yote ya Urusi nchini Ukraine itatimizwa kikamilifu na kwa muda ulioainishwa. Kauli hii ya Urusi imekuja baada ya taarifa kuanza kusambaa toka jana usiku kwamba Urusi imeomba msaada wa kijeshi na fedha kwa China ili kuisaidia katika vita inaendelea nchini Ukraine, taarifa ambazo ilitolewa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani. Sasa hii ni moja ya taarifa habari ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi kupitia hapa Mandai TV nimeamua kusogezea kwa kina ili mradi ujifunze, ujue ni kwa namna gani ambavyo vita inaendelea kule Ukraine na Urusi, unaijua kwa kina zaidi. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa kwa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza na ukapata habari mbalimbali ambazo pengine zitakusaidia na kujenga zaidi.